Hauchwi hauchwi pamekucha mwaka 2024 huu hapa. Vile ambavyo mlikuwa mnawaona mashabiki wa Yanga mwaka 2023 ni hivi hivi mnawaona mwaka 2024. Hawakondi, hawanenepi, wako vile vile, maana inaashiria ni raha takatifu, raha ya kutosha. Kwanza niko na mjumbe hapa. Mjumbe, umeona Engineer Hersi huko yuko zake Ufaransa, yuko PSG, amepiga picha na Mbappe.
Bwana, tukisema na watu wanaongopa, bora media imeonyesha. Tukisema nasema sisi tuna edit. Sasa hivi hatusemi, muone wenyewe, si hata hatusemi. Sasa muone wenyewe.
Kwa hiyo Engineer Hersi kule alichokwenda kukichukua akikileta Yanga, Yanga itakuwa na Uparis ndani yake.
Yaani hatuna haja kufananisha. Kama ndio ule mshaona tuna Valencia, tunajumlisha na Paris. Sasa jibu lake unapata nini hapo? Tuna Valencia, tuna Usevilla jumlisha na PSG. Tunapata nini hapo? La tu.
Sasa nimezungumza na Alhabibi hapa. Alhabibi anasema wanahujumiwa, na wenye maelezo yake miongoni mwa watu wanaowahujumu wachezaji wake ni upande wenu. Kasema kwa nini wachezaji wa Simba sasa hivi kila mara wanapata majeraha, itakuwa wanachezewa, wanahitaji ulinzi. Mjumbe, wapi mnamchezea Simba huyu? Kawakosea nini?
Kuna mtu aliumbwa anapenda shida. Kuna mtu aliumbwa anapenda shida. Huku kuna la zimezidi. Huku washaona kuna shida, wanataka waje kwenye la. Ndio kila mtu anajivunja aje kwenye la. Hamna mwanadamu yote usema Mungu kamuumba eti akae kwenye shida, hamna kitu kama hicho. Huku kuna la zimezidi. Kwa hiyo wenyewe wanakutana huko matembezi yao, bwana tumefanywa hiki, tumefanywa hiki. Bwana tumefanywa hiki, tumefanywa hiki. Mnasema tunakula sukari, hakuna kitu kama hicho. Huko sasa watu wanakula nyanya chungu huko. Huko sasa huko. Sasa kwa ma professional hawajazoea maisha hayo. Ma professional wanatakiwa waishi, yani ha Barcelona kule Catalunya kwao mastaa wanaishi kistar. Mfano wa Tanzania hapa Yanga wanaishi kistar. Kwa bahati mbaya mimi naomba watafute wana Simba watano hakimu na Swaiba yangu ala Habibi. Twende Avic Town tukatembee siku tatu kule. Aone wachezaji wangu ndio wanaishi kule. Wachukue amchukue na huyo Chama, si anaendaga anaona.
Chama anaendaga Victown kufanya nini sasa?
Anaenda. Anaenda sana rafiki zake. Wanazunguka ili usiku lazima kule aende. Na watu wanamuona. Lakini sio kwenda kucheza mpira. Usiku washatembea anaenda kuona maisha wanaishi wenzake ya Avic Town. Kwani wewe narudia tena. We Chama star kama we Chama kwa kaswi kawe huko. Chama kwa kaswi mapamba nje huko Simba na Nyamala.
Kwani Simba anakaa Kawe?
Kwani Simba wana kambi, wana kempu. Wana kempu yao Simba wapi? Mwita hela bibi hapa niambie kempu yao Simba wapi? Wanakoishi pamoja kama sisi Avic Town.
Ala bibi samani na kuna swali hapa linakuhitaji. MJ ulijibu angalau hata kwa dakika moja bwana. Mara da. Ala bibi na mjumbe, mimi swali liulize wewe bwana, mimi nitaonekana mchonganishi.
Kwanza kuna mtu, kwa hamna mwanadamu aliumbwa anapenda shida.
Unakubaliana na hilo? Hamna mwanadamu anayependa shida?
Mwili wa mwanadamu unahitaji shida.
Ehe, yani ukiona yani hata kwako katika maisha ya kiuhalisia mtu mzima, ukiona mwanamke wako anakuambia talaka, nigie talaka, nigie talaka, kuna sehemu ashapaona pazuri, anataka akimbilie huko. Sasa wao hawa wanajiami. Kwetu sisi kuna raha kwamba sisi tunaomba hata wachezaji wa Simba leo tuje kuishi tu Avic Town. Wale kule kule Simba. Hiyo nao waishi Avic Town. Wao sasa hivi wanaishi mafungu mafungu, mtu anakaa Mbagala, kuna mtu anakaa Simba Mbagala kuu Kijichi, mwingine anakaa Simba Mbande, kuna mchezaji mwingine anakaa Kawe, kuna mchezaji mwingine anakaa wapi huko? Wapi huko sijui huko.
Ngoja kwanza nimuulize Alhabibi. Alhabibi, hili la kukaa Kawe, la kukaa Mbande, wachezaji wa Simba hawana makazi maalum, unalizungumziaje?
Sasa yeye muulize yeye wanaishi wapi?
Ndio hivyo anasema mmoja anakaa Kawe, si mmoja anakaa Mbagala.
Akaambia hana uhakika.
Wewe sasa tuambie wanaishi wapi?
Wachezaji wa Simba wapo kambini Bunju.
Unasikia?
Simba ilipo.
Bunju hapa.
Bunju kwa upeo wangu mdogo na darasa langu la 7 nilohitimu mwaka 90 hizo, Bunju kuna uwanja, hamna nyumba analala mtu pale. Bunju kuna uwanja tu wa mazoezi tu basi.
Mwambie akafika Bunju.
She wangu tuwete vilezo gani Bunju kuna nyumba, nani anaishi Bunju? Mchezaji gani anaishi Bunju aniambie? Anacheza wachezaji watano wanaishi Bunju.
Wachezaji watano wanaishi Bunju. Sio wachezaji watano, wachezaji wa Simba wote, squad ya Simba yote.
Wanaishi Bunju watano. Watano. Mimi natajia watano wanaishi Bunju.
Squad ya Simba yote naishi pale Bunju.
Kwa hiyo mkimaliza mechi labda kama kule Chamazi, gari likija huu mpaka Bunju.
Mpaka Bunju.
Ili swala la Avic Town limekaaje?
Ni sehemu tu ambako wanaisha vitauni, ni sehemu utofauti kwamba ni majina. Huku Kigamboni, huku Bunju. So utofauti kwa wapi?
Sikia.
Hiyo nyumba na kule kuna nyumba.
Alabibi wewe shukrani, malizane na mjumbe kwanza huko. Mjumbe, umesikia huko?
Mimi bwana, kwa sababu huyo ndugu yangu, mimi ndo rafiki yangu huyo, kufa na kwani pete na kilo haipiti siku saa tunaonana. Panapo majaliwa hapa kesho kesho kutwa nataka twende mguu wake mguu wangu. Usafiri wetu sisi tunatumia boda boda, sisi hatuna magari. Tutaenda Bunju kwa sababu mbali. Anaonyesha nyumba hii hapa anakaa nani, nyumba hii anakaa nani, nyumba hii anakaa nani. Pale pale Bunju, kempu yao. Tukitoka na hapo tutaenda tena sisi Kigamboni na Vikitauni, na sisi tutamwambia Pacome Zouzoua nyumba yake hii hapa. Bwana mdogo yao jeshi nyumba yake hii hapa. Faidi Musa pale, Shwaboy hapa, nani pale, na yeye ni kocha nyumba yake ile pale. Na yeye anionyesha hivyo hivyo. Hawana makazi ya kudumu bwana. Bunju ni uwanja wa mazoezi tu basi. Wakitoka mazoezi wanaingia wanafikia hoteli na kukiwa big match. Siku za kawaida kila mtu anatokea kwake kamficheni huko. Wa Gongo la Mboto kutoka Gongo la Mboto, wa wapi Mzamiru atakuja na ST yake, Mzamiru anakuja pale, sio atakuja nani ndo ana gari kali anakuja na crowd anakuja na mazoezini. Ila sisi tunaamka tu na kila mtu control na dribble dribble uwanjani. Kila mtu anachukua mpira na dribble dribble uwanjani. Kambi ni hapo hapo shehe wangu kaka. Sasa utatoka huko ukae kwenye foleni za Dar es Salaam hizi, utoke si huko uende, hamna kitu kama hicho.
Sasa mjumbe, hili swala la kwamba Faisal Salum ni bora na ameperform kuliko hata Pacome, ila kwa kuwa Faisal yuko Azam hasemwi. Ukimtizamia kweli kwenye NBC Faisal amechangia zaidi ya goli 8, ya goli 10, kwa maana ya goli 8 alizofunga na assist ambazo ametoa.
Yaani Azam timu ndogo sana. Yaani Faisal Zanzibar Finance kaipatia kwa wananchi. Sasa hivi anakuja mdogo wake. Mdogo wake ndo nyota, yani mdogo wake ndo nyota ashamwangukia.
Kwa hiyo Shehani yule atakuja.
Zanzibar Finance sasa ndo yule. Mudasiri kambariki mdogo wangu, nenda wewe. Sasa niangalizie sasa yule Faisal hata yani atanuna atanyong'onyea na mwaka kesho AFCON ikiisha Shehani anaenda kumrithi Fei pale.
Kwa hili swala la kwamba Pacome Faisal ni bora kuliko Pacome limekaaje kwa upande wako?
Pacome?
Faisal amefanya bora NBC mpaka sasa kuliko Pacome.
Pacome ndo ana miezi sawa. Yaani jambo jema linasifiwa, alipingwi. Faisal katufanyia vitu vingi sana na heshima yake ipo. Hajapingwa hata kesho atakuja aje. Pacome nikaja ndo miezi sijui minne sijui mitano. Alichokifanya yani vyake ile vya miaka mitano minne vyote havionekani tena, havina umuhimu tena. Alivyofanya Pacome vitatu tu hivi.
Sasa wanasema sasa hivi licha ya Faisal kuwa Azam haimbwi, licha ya kuperform hamumsifii kwa sababu tu yuko Azam, ila kiukweli yuko huko huko Azam anacheza vizuri kuliko waliokuwa Simba ndo wakina nani, wakina Onana, wakina nani na waliokuwa Yanga kwa maana akina Pacome.
Fei kaondoka vibaya. Kaondoka sio tumekunja wananchi. Angeondoka kwa utashi, anacheka na tabasamu. Fei tumeishi naye sisi kwenye shida na raha kipindi cha bakuli. Fei leo anaondoka Yanga, wasema walikuwa wanakula ugali na sukari. Yaani sisi tumesononeka sana, ndio maana wengi tumemkunjia. Mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana Faisal. Nimemkunjia roho yangu nyeusi kama ni rangi yangu. Yaani hata afanye jema lipi kwa Yangani, hata afanye jema lipi, hamna mwana Yanga yote atakayempenda Faisal. Sababu aliondoka kwa kinyongo. Katuongelea vibaya sana, sisi tunamnyanyasa Fei. Sisi tunamnyanyasa Fei kumwambia mama yake na kula ugali na sukari Yanga. Fei mdogo wangu kakosea sana. Kakosea sana. Ndio maana yani na hata sikika yani hata Fei awe MVP ligi ya Tanzania hatopiki. Hata MVP hii Premier League ijayo hatopiki na kuhakikishia. Lakini MVP Ngoma, MVP sijui Pacome, MVP sijui yoyote. Yaani atapika hata mwaka mmoja zaidi kuliko Fei.
Ukiachana na ushabiki, ukiachana na kwamba Fei ameondoka Yanga nyie mmekunja, ila ukweli ni kwamba Fei ni bora kuliko Pacome kwa sasa hivi, au unapingana nao ukweli?
Kwa kipindi chake sawa, Pacome si bado, mimi na akili. Fei bado, yani kwani Fei kwanza sio mkorofi. Fei ana nidhamu. Fei kaja kututibua yani kututibua kuchakucha. Hamna mwana Yanga yote mimi nakuhakikishia hapa. Hamna mwana Yanga yote alikuwa sompenda Fei, hakuna. Fei kaondoka tukawa na usiasa, tukawa kama tumekomoana. Na hivyo yani yuko rasmi Fei anasema Anaongea kwa kebei, bora aondoke injinia nibaki mimi au niondoke mimi baki injinia. Na anayemlipa Ferdinand sasa kama sio injinia. Kama mtu alimrubuni kamkosea, yeye angesema tu bwana mimi nitaondoka, lakini asiseme bora niondoke mimi abaki injinia, aondoke injinia nibaki mimi. Kwa sababu ya msingi mpaka leo anaulizwa injinia kakufanyia jambo gani, liseme kona kona kona, basi tusimzungumze, kwa tunampa kiki, tutoke huko.